Hivi jamani, ambulance nyinyi hamuijui ilipo? Si mmeibandika na wenyewe na alama nyekundu zile. Sasa mtu hata woga hana, anaenda kupakia watu, anapiga debe ambulance. Kweli? Nikasema yupo hapo, ananiambia dakika 2 nakupa uongee naye. Sikuamini. Kwanza nikaanza kujua au huyu askari amenifananisha. Nikamwambia tu unaongea na mkuu wa wilaya Mvomero, asema wewe. Ha? Asema mheshimiwa, nimekupigia tu kwa nia njema ili ujue huyu kijana anapofanya. Yule askari mzalendo sana. Nikasema nashukuru, haya nipatie niongee naye. Jamani, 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 jamani. Hivyo ungekuwa wewe ungefanya nini? Napokea naongea, halo mkuu wa wilaya mheshimiwa. Mimi dereva fulani. Umefanya nini hapo? Nisamehe. Ha? Mtumishi wa afya ametumwa kubeba mgonjwa kupeleka sijui Morogoro. Yeye alichomaliza kugeuka kule anasema jamani, hata kama ni njaa hizi kweli. Haya magari yenye namba za serikali jamani, tuyaogopi kama ukoma. Leo kaingia matatizoni. Kwa mimi nikampigia Dedi simu, na bahati nzuri wote tulikuwa mjini, tulikuwa na jambo letu pale mjini. Mimi ndo naingia, namwambia Dedi, haya mtu wako kamchukua huko. Nikamwambia kwanza askari malizana naye kwa mujibu wa sheria, halafu na sie huku tupatie. Sasa Dedi naamini atashughulika naye, lakini dakika ile ile tulimnyang'anya gari. Sasa angalia, dakika hiyo hiyo tayari tumeshanyang'anya gari yetu. Afu yeye ajibu tuhuma zake. Haina kupepesa macho, yani kakutwa moja kwa moja. Na mimi ni shahidi namba 1, huyo mwenzangu namba 2 na wengine namba 3. Kweli. Sasa nimeyasema haya manake kitu kinachoitwa mali ya umma tusikichezee. Unaweza ukawa unakichezea, kuna madawa huko, tuyaogope. Ile ni mali ya umma. Usichukue madawa kupeleka kwenye maeneo yako. Usichukue mali ya umma ukapeleke kwenye maeneo yako. Ni kosa kubwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Na adhabu zake kufukuzwa kazi, kushushwa cheo, kupunguzwa mshahara au kupunguzwa mshahara. Sasa wakubariki upunguzwe mshahara au ushushwe cheo. Wakikufukuza kazi ndio kuisha habari yake. Huwezi kuajiriwa tena katika utumishi wa umma nchini, labda kwa kibali cha Mheshimiwa Rais. Sasa umetengeneza maisha yako, umehangaika na ndugu zako, umehangaika na familia yako, uje kubabaika na hivyo vikumi kumi tu hapo Morogoro na mpaka Charles. Sasa huyu ni dereva, wapo wengine wanafanya kwenye nafasi zingine mambo kama haya. Kwa hiyo nimeona nije niyaseme kwa sababu hayapendezi.
Kabla ya hapo tulikuwa tuna mfumo unaoitwa GoTHoMIS, lakini haukuwa centralized kwa maana kwamba seva haikuwa moja. Lakini sasa hivi popote atakapohudumia mtu aliyeko ofisi ya Rais TAMISEMI ataweza kuona, wewe ukiwa hapa utaweza kuona. Kwa hiyo ndio maana imeitwa kuwa centralized. Na kwa mfumo ule uliopita gharama zake zilikuwa ni kubwa, kwa hiyo hata kufunga tulikuwa tunapata shida. Katika wilaya yetu tulikuwa tuna vituo kama 13 tu ndio ambavyo vilimanage, lakini ilikuwa inapelekea pia wakati mwingine hata mapato kupotea. Lakini tunaamini kwa hii version ambayo imekuja, ambayo ni rahisi kutumia, hata mtu akiwa na vifaa vichache ataweza. Lengo letu ni kuhakikisha vituo vyote vinatumia huo mfumo, na ndio maelekezo ya serikali.